Hoi, hoi. Si wakati. Hoi, hoi. Oh, si wakati. Hoi, hoi. Si wakati.
Badilika, badilika mpendwa wangu wewe, kufumba kufumbua Yesu yuaja. Jichunguze utakuwa wapi wewe, parapanda itakapolia. Badilika, badilika mpendwa wangu wewe, kufumba kufumbua Yesu yuaja. Jichunguze utakuwa wapi wewe, parapanda itakapolia. Neno linapohubiriwa wajifanya mkaidi, unaweka moyo mgumu wewe. Wahubiri wanahubiri, wajifanya uko bize, unang'ang'ana na dunia mama. Neno linapohubiriwa wajifanya mkaidi, unaweka moyo mgumu wewe. Wahubiri wanahubiri, wajifanya uko bize, unang'ang'ana na dunia baba.
Hoi, hoi. Si wakati. Hoi, hoi. Si wakati. Hoi, hoi. Oh, si wakati. Hoi, hoi. Si wakati.
Bado hujachelewa, neema ingalipo, fanya ima uokoke baba. Bado hujachelewa, neema ingalipo, fanya ima uokoke mama. Yesu anasema njoni kwangu mnaolemewa na mizigo. Yesu anasema njoni kwangu mnaolemewa na mizigo. Changamka, changamka wewe, hey. Changamka, changamka wewe, hey. Changamka, changamka wewe, hey. Changamka, changamka wewe, hey.
Tengeneza mambo yako yawe sawa sawa.
Wewe, Kufumba, kufumba, ah, Yesu. Kanisa la Bwana.
Tengeneza mambo yako yawe sawa sawa.
Kufumba, kufumba, ah, Yesu.
Dunia kuyumba imeshayumba mno, kama Sodoma imechafuka mno, maovu makubwa yametawala humo, imetuchosha, ima njoo Bwana. Dunia kuyumba imeshayumba mno, kama Sodoma imechafuka mno, maovu makubwa yametawala humo, imetuchosha, ima njoo Bwana. Twakuomba Yesu, ima ushuke, ututetee dhidi ya dunia hii. Hatuwezi kumaliza safari hii.
Kama wanyama wa porini tunawindana, vita vinatoka wapi? Hata sababu hakuna. Tumekuwa watumwa tulipopaswa kupamiliki. Bwana shuka ututetee. Kama wanyama wa porini tunawindana, vita vinatoka wapi? Hata sababu hakuna. Tumekuwa watumwa tulipopaswa kupamiliki. Bwana
Kwa Bwana sasa. Aha.
Na siku ya leo tunakwenda kuangalia msalaba wa Yesu. Tunakwenda kumwambia Bwana, mtini pake pale ndipo ambapo mimi dhambi zangu zinaoshwa. Kwenye ule mti wa Yesu alipoangikwa ndipo ambapo ninasafishwa, ninaondolewa la dhambi linapatikana. Haleluya. Manake pasina msalaba sijui mimi na wewe tungekuwa wapi. Pasina msalaba magonjwa yangetuteketeza. And now tunakwenda kumwambia Bwana, tumesogea mtini pako. Come on choir. Nimesogea. Unaweza ukainua sauti yako ya ushindi ukamwambia Bwana, unisafishe. Tena inua sauti yako, mwambie Bwana, unaweza ukafanya zaidi. Nimesogea mtini pako, unisafi. Bwana, nimesogea hapo mtini pako, ili dhambi zangu zisafishwe. Ya kuangikwa kwako kweli nimesogea.
Haleluya. Haleluya tena mwana wa Mungu. Tuna amani. Amen, amen, amen. Basi ujumbe wa leo majira haya tutajifunza kwa habari ya unyakuo wa kanisa la Bwana. Unyakuo wa kanisa la Bwana. Haleluya. Kanisa la Bwana kwa maana ya jumuiya, lakini kanisa la Bwana kwa maana ya mtu mmoja mmoja, yani mimi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu amelipa gharama kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu, ambayo kwa akili za kawaida kwa kweli haina kipimo. Haina kipimo, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama anatuita sisi ni kanisa lake, anamaanisha thabiti, na anamaanisha kwa misingi sana, na anamaanisha kwa sababu amelipia gharama. Haleluya. Sasa tutajifunza kitu kimoja, tutajifunza ujumbe unaosema unyakuo wa kanisa la Bwana. Unyakuo wa kanisa la Bwana.
Ni somo gumu kidogo kulitafakari, lakini kwa sababu Bwana ametaka tuendelee kujifunza na kukumbushana, tutafanya hivyo. Ni somo ambalo tukilitafakari kwa kina inatupeleka mbali. Ni somo ambalo tukilibeba kwa uzito na kulitafakari kwa kina, hakuna katikati yetu ambaye atafanya mchezo na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sababu ni kitu ambacho ambaye alipanda anakuja kuvuna, ambaye aliweka misingi anakuja kuchukua watu wake ambao wamekaa katika hiyo misingi. Ndio maana nasema ukilitafakari kwa kina hautafanya mchezo na wokovu, hautaleta mzaha kwenye wokovu. Utamwabudu Mungu kwa kumaanisha, utamtumikia Mungu kwa kumaanisha, bila kuangalia nani anasema nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaifanya kazi ya Mungu kwa heshima, utii na unyenyekevu, kwa sababu yote tunayoyafanya uko mwisho, ambao ule mwisho tunautarajia ni mwisho wa kwenda kuishi na Kristo katika makao makuu ya enzi ya milele. Haleluya. Tunahubiri, tunaimba, tunafanya maombi, tunafanya kila tunalolifanya, lakini tegemeo letu wote, nchi nzima, taifa zima, lengo ni moja, kwamba utakapofikia mwisho tukaishi maisha ambayo ni pamoja na Kristo Yesu aliye hai katika enzi yake. Naomba tufungue kitabu cha Yohana sura ya 16. Wakati natafakari kwa habari hizi, nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, mbona hili somo kwanza binafsi huwa sipendi sana kulifundisha. Binafsi kama mimi. Bwana asifiwe sana. Huwa napenda kulisoma mimi na kulitafakari kama mimi. Huwa sipendi kulifundisha. Na kama Roho Mtakatifu angeniuliza unachagua somo gani, hili nisingelichagua. Lakini kwa sababu amechagua yeye, sina namna. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu amesisitiza yeye na amehimiza yeye, basi mimi sina namna na siwezi nikabadilisha eti kwa sababu sipendi kulifundisha. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 16. Naomba nisomee, nitakwambia sehemu ya kufika. Amen.
Bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo, hilo bado kitambo kidogo, hatujui asemalo.
Fikia tu hapo.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumza na wanafunzi wake wakati anaona majira ya kukaa katika dunia yamekaribia kuisha. Lakini akawa anazungumza na hawa wanafunzi kwa sababu walizoea kukaa naye pamoja, walizoea kufanya naye huduma, walizoea kufanya miujiza pamoja na Kristo Yesu. Lakini Yesu anawaambia kwamba bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini bado kitambo kidogo pia mtaniona. Ni kama ni maneno yalikuwa na mafumbo ambayo yaliwafanya wanafunzi kufikiria na wakaanza kujadili wao kwa wao, ni maneno gani ambayo mwalimu wetu kiongozi anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema baadhi yao walioanza kufikiri ni wale waliotafakari, wakasema haya maneno yana maana gani? Mbona hatuelewi?
Na hapo hapo Yesu anawaambia mimi nakwenda kwa Baba. Wanafunzi wakabaki hawaelewi, wako njia panda. Na wengine wao wakasema haya maneno hata sisi hatumuelewi Yesu, hatuyajui, hatufahamu ni kitu gani anakizungumza. Lakini mstari wa 19 ukiendelea pale, anaendelea kuwafunulia na kuwazungumza nao na kuelekeza ana maana gani. Kwa wakati huo Yesu yuko duniani, amekuja kwa kazi maalum ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi, kumrejesha katika mikono ya Mungu. Lakini akimaliza kazi ile ataondoka. Na baada ya kuondoka kuna wakati atarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ujio wa mara ya pili ni ujio ambao umekuwa na kitendawili kikubwa na kigumu sana. Haijaanzia kwa wakati wetu huu wa sasa, ulianza toka enzi za wanafunzi. Kuna wakati walimuuliza, je, ndio wakati huu ambao unawapa Israeli ufalme wao? Yesu anawaambia nyamazeni kimya, kwa sababu majira na nyakati zile bado, ila ishara mtaziona. Kuanzia kizazi cha mitume vimepita vizazi vingi mpaka kufikia kwetu, lakini bado hili neno lipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba nisomee kitabu cha fungulia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Tuanze pale sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari anzia wa 13. Unaweza ukaenda mpaka 18.
Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Yesu akubariki sana. Nitarudia ule mstari wa 17. Paulo anasema hivi, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Haya ni maneno ya Paulo, anazungumza, anaandika waraka kwa Wathesalonike. Lakini leo nikikuuliza, Paulo yupo hai ama alishakufa? Paulo yuko hai ama alishakufa? Haya maneno Paulo ameandika miaka mingi sana iliyopita. Na Paulo ameondoka duniani kwa maana ya kufa na kwa njia ya kuuawa, nafikiri mwaka wa 64 baada ya Kristo. Ni miaka mingi sana. Lakini katika ufunuo wa Roho Mtakatifu anazungumza na Paulo, anampa picha mbili. Picha ya kwanza ni kwa watu waliokufa, lakini wamekufa katika Kristo, wamekufa wakiwa wanamwamini Yesu, wakiwa wanaishi maisha matakatifu, wakiwa wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, waliomaanisha wokovu ni nini, waliosimama katika wokovu, waliojenga misingi yao katika wokovu, hawakufanya utani na swala la wokovu, wakafa. Alafu picha ya pili ameijenga kwa watu wateule walio hai. Anasema sisi tuliosalia, tulio hai, hatutawatangulia Waliokufa katika Kristo, bali wao watafufuka, tutaungana nao katika tukio la kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ufunuo huu anapewa Paulo wakati yuko hai. Anayeandika maneno haya wakati yuko hai. Lakini sasa Paulo hatunaye. Manake na yeye kama amekufa katika Kristo na katika misingi ya Kristo, ataungana na waliokufa katika Kristo kwenye ufufuo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe huu unabaki kwa Wakristo walio hai, ambao hata sisi hatujui ni siku gani wala ni lini tutaondoka duniani moja moja, ama mwisho wa dunia utatukuta tukiwa hai. Lakini ujumbe huu unatuhusu tulio hai sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisoma neno hili, tutafakari kwa pamoja, tusaidiane kutafakari kwa pamoja ya kwamba uko wakati ambao hata kizazi tulichonacho hiki kitapita. Nikawa nafikiria kama Mungu ametupa neema ya kuishi miaka 120. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Miaka 120. Hii naomba unisaidie tutafakari pamoja. Kama Bwana ametupa neema ya kuishi miaka 120, tafsiri yake ni kwamba kijana mwenye miaka 20 kwa sasa, baada ya miaka 100 na yeye muda wake wa kuishi duniani utakuwa umefanyaje? Umeisha. Sasa wale mama zangu, bibi zangu, manake wenyewe watakuwa tayari wamekwisha tangulia mbele za haki. Swali ni moja, umeumalizaje mwendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwendo umeumaliza ukiwa katika hali gani? Mtakatifu ama sio mtakatifu? Ili andiko la kufufuliwa waliokufa katika Kristo litimie kwako na kwangu, tumeumalizaje mwendo? Nisaidie kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anakuja kulinyakua kanisa lake, na yeye anakuja kuwachukua wateule watakatifu walioko duniani ambao yeye anapendezwa nao. Kama atatukuta tuko hai, nisaidie kutafakari. Kama atatukuta tuko hai, mimi na wewe tutakuwa katika kundi la wateule watakatifu tuliosalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kama akitukuta tumekufa katika ufufuo wa mwisho, mimi na wewe tutakuwa katika lile kundi la waliokufa katika Kristo. Maana nikasema ukitafakari kwa habari ya unyakuo, hautafanya mzaha na wokovu ulionao. Hautafanya mchezo na neema ya wokovu ambayo iko kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unyakuo utafanyika katika tukio la kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambapo hilo tukio litafanyika kwa namna isiyotabirika na wala isiyofikirika, kwa sababu hakuna mtu yeyote aijuaye ya kwamba ni siku gani na ni wakati gani, itakuwa majira gani ya usiku ama mchana ama asubuhi. Hakuna fahamuye. Ni fumbo ambalo wanadamu tumepewa na itabaki kuwa hivyo siku zote. Lakini tumepewa jambo moja la kujiandaa maisha yetu kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Maisha yetu ya wokovu yajengwe katika misingi imara ambayo yanatuweka kuwa katika hali ya utayari. Ikiwa ni kuondoka mtu mmoja mmoja, sawa. Lakini kama ikiwa Kristo amekuja tukiwa hai wote tuliosalia, sawa. Lakini jambo moja, tunamalizaje mwendo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Kama kuna mtu mmoja ananielewa na ananifuatilia, hebu piga makofi mbele za Kristo Yesu aliye hai. Swala la unyakuo, Yesu anasema, maandiko anasema atakuja kama mwizi. Hivi kuna mwizi wanatoa taarifa kwamba leo unakuja kukuibia uweke walinzi? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Atakuja kama mnyang'anyi, atakuja kama mwizi. Wakati ambapo unafikiri kuna amani, kumbe amani hamna. Wakati ambapo unafikiri ndio muda wa kula raha ya dunia, kumbe ndio wakati Kristo anakuja. Na nitaomba wakati huo nifungulie andiko la Luka sura 17. Sura 17. Alafu nitakwambia, utanisomea kuanzia mstari wa 34. Wakati ambapo unafikiria ya kwamba ni muda wa kula raha ya dunia, wakati huo ndo Yesu anakuja. Wakati usiotarajia, umekaa mnamsengenya mwenzako, ndo wakati ambao Yesu anarudi. Wakati usiotarajia ambao ulitakiwa kuja ibadani, lakini umeacha tu kwa kupuuza kwa sababu hujaona umuhimu wa kuja ibadani, ndo Yesu anakuja kwa wakati huo. Ni wakati ambao majira yake hayatabiriki, muda wake hautabiriki, ni saa ngapi, ni muda gani, ni tarehe gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee kitabu cha Luka sura ya 17 34 hadi 36.
Luka 17:34 hadi 36.
Naam.
Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kawa najiuliza kwa nini Yesu alizungumza haya maneno. Na inaonekana alikuwa anayazungumza kwa maonyo makali, kwa injili nzito na ngumu. Nasema kutakuwepo na watu wawili wamelala kitanda kimoja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Kutakuwepo na wanawake wanasaga, inawezekana ni mashineni. Alikuwa anatumia lugha ya picha. Mmoja anatwaliwa, lakini mwingine anaachwa. Watakuwepo watu shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini Yesu alizungumza haya maneno? Yesu alizungumza haya maneno ambayo mimi kwa kufikiri kwangu alikuwa akijenga misingi ya aina tatu. Msingi wa kwanza, kuna habari ya unyakuo. Msingi wa pili, kuna walioko tayari na wasio tayari. Alafu msingi wa tatu, shughuli za kawaida zitakuwa zinaendelea. Kama ni wanafunzi watakuwepo shuleni, kama ni Wakristo tutakuwepo ibadani tunaabudu kama hivi, kama ni wasafiri watakuwepo katika mabasi wanasafiri, kama ni wauguzi mahospitalini watakuwepo wanaendelea na shughuli zao za kutibu, kama ni machangudoa watakuwepo na shughuli zao wanaendelea katika baa na katika sehemu mbalimbali, kama ni wezi watakuwa katika utaratibu wao wa kuiba, kama ni waombaji watakuwa katika mazingira yao ya kuomba. Shughuli zote katika nchi zitakuwa zinaendelea, Wanasayansi watakuwa katika shughuli zao wakiendelea kuvumbua mambo mengi sana ya kisayansi duniani. Kwa kila mmoja kwenye nafasi yake atakuwa anaendelea kufanya kazi yake. Wafanyabiashara masokoni watakuwa wanaendelea kufanya biashara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya walioko shambani, ndio maana ya walioko wamelala, ndio maana ya walioko katika kusaga. Kwa watu watakuwa bize na kazi zao. Huo ni msingi wa tatu. Sasa katika mambo yote haya yanakuja kukamilishwa kwa mambo makuu mawili: waliojiandaa na wasiojiandaa. Kuna Wakristo watakuwepo ibadani, lakini kuna ambao watakuwa wamejiandaa na ambao watakuwa hawajajiandaa. Japo wako wapi? Makanisani kwao. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kuna waimbaji watakuwa katika stage wanaimba. Katikati yao kuna ambao mioyo yao ni watakatifu wamejiandaa, lakini kuna ambao mioyo yao sio watakatifu, hawajajiandaa. Wokovu kwao si kitu, ila huduma ya kuimba ndio kitu wameibeba mgongoni. Kuna wahubiri watakuwa wanahubiri, katikati yao kuna ambao wamejiandaa, mioyo yao ni mitakatifu, wanamtii Mungu, wanamheshimu Mungu, wanafanya kadri Roho Mtakatifu anavyowaongoza. Lakini kuna wengine watakuwa hawajajiandaa, wanafanya kwa maslahi ya matumbo yao. Watatumia kila mbinu za kuwavutia watu ili wapate maslahi yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ikiwezekana kuna wengine watatumia hata nguvu nyingine tofauti za nje, za giza, kuwavutia watu ili waweze kutoa fedha nyingi wajishibishe matumbo yao. Ni wahubiri na wanahitaji Biblia, lakini nyuma ya pazia kuna nguvu wanaitumia ambayo iko kinyume na Mungu, na wao watakuwepo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Aseme amen. Kuna wanafunzi watakuwepo chuoni wanasoma. Katikati yao kuna ambao watakuwa wanasoma lakini wanamheshimu Mungu, wanamtumikia Mungu. Lakini kuna ambao watakuwa wako bize, hawana habari na Mungu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kutakuwepo na makundi mawili. Kitabu cha Luka kinaeleza sura ya 17. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sio kwamba Yesu kuna watu anawachukia akasema wataachwa. Hapana. Hajamchukia mtu. Yesu amekuja kwa ajili yetu sote. Ila mimi na wewe utayari wetu ukoje mbele zake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa wote ambao watakuwa wako tayari, hatua hii ya unyakuo itakapokuwa imefika, hawataonekana duniani, hawataonekana ulimwenguni, wataondoka. Biblia imesema mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Fikiria, aliyebaki atachukua hatua gani? Ni kuanza kumtafuta mwenzake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapo ni kuacha utafakari. Unyakuo unaokuja duniani ni unyakuo ambao unakuja kuthibitisha neno la Kristo mwenyewe alisema, ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, nami nitarejea tena kuja kuwachukua, ili nilipo na ninyi muwepo. Inatimiza andiko. Nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya kanisa la Kristo.
Somee mstari wa kwanza na kuendelea, nitakwambia sehemu ya kufikia.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Amen.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla.
Wakati wasemapo kuna amani, wakati wanaposema kuna utulivu, wakati wanaposema kuna furaha, hapo ndipo uharibifu huja kama mwivi. Naomba uendelee.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali
Hebu fikia hapo kidogo. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa sisi watoto wa Mungu ambao tunamwamini Mungu kupitia neno lake la uzima, tusilale usingizi, kwa sababu sisi sio wa usiku. Kwa nini Paulo anasema maneno haya? Watu wa usiku ni akina nani? Watu wa giza ni akina nani? Na watu wa nuru ni akina nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Dhambi imetafsiriwa kama giza kwenye Biblia. Manake wote wanaoishi katika maisha ya dhambi wako katika giza. Lakini wote waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao wametolewa katika giza, wapo kwenye nuru. Ndio tafsiri ya maneno haya Paulo. Kila mmoja aliyemwamini Yesu ametolewa katika giza, yupo katika nuru. Sasa hapaswi kulala usingizi. Hapaswi kuzembea mtu katikati yetu kwenye swala la wokovu. Hapaswi kuzembea mtu. Hapaswi mtu kurudi nyuma. Hapaswi mtu kukata tamaa. Hapaswi mtu kushindwa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mmoja aweze kukesha, maana yake aweze kudumu katika wokovu, huku akiongozwa na Roho Mtakatifu kuyatenda mambo yote kwa kiasi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Jehova. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukidumu katika kukesha, tukidumu katika wokovu na katika utakatifu, hatuwezi kuwa na wasiwasi. Imani yetu itakuwa thabiti na misingi yetu itakuwa thabiti kwamba kwa wakati wowote Bwana, mimi niko tayari. Nikiondoka sasa hivi sawa. Anafikia Paulo anasema ya kwamba mimi kwangu yote ni sawa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikifa kwangu ni faida, kwa sababu nakwenda kumuona nani? Mungu. Lakini bado nikiishi, Kristo ananihitaji kufanya kazi yake. Kwa yote ni mema. Nikiishi ni Kristo, lakini pia nikufa kwangu ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini haya maneno ya kijasiri ni kwa mtu ambaye amejitoa kwa uthabiti wa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Safari yetu inaendelea. Hatujafika mwisho. Wakati naanza kwenye utangulizi nilikwambia haya maneno Paulo ameandika miaka mingi sana iliyopita. Ni karibia yeye ameondoka duniani mwaka wa 64 baada ya Kristo. Manake haya maneno ameandika kabla ya mwaka 64. Mnanielewa wasomi? Mwaka Yaani unahesabu 1, 2, 3 mpaka 64, sio 1060. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakuta mtu kama huyu ameandika maneno haya, anazungumza kwamba sisi tulio hai. Manake yeye amekwisha jiandaa. Lakini kumbe kuna vizazi vitafuatia baada yake vingi sana. Na hata hivi tunavyozungumza na sisi hatuelewi. Yawezekana ni baada ya kizazi chetu au ni katikati ya kizazi chetu, hatujui. Ila tunalo jambo moja la kujiandaa, kuwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako mtumishi wa Jehova.